Wameingilia mlango mmoja, ndio malipo yako vile.
Ndio.
Maana yake anayefanya, maana yake kuna mwingine atakuja kusikiliza vya staili ile, maisha kuelimishwa kwa staili ile, huyu atakuja kuburudika kwa staili fulani, ila vyote vinaleta ujumbe na kwa sababu vyote vinafanyika ni zao. Unajua mimi nakwenda najiita Blacker Blacker mkulima. Kwa hayo yote ni mazao ili iweze watu wakaende kula. Kwa hiyo hata ukisikiliza wakiwa wanasikiliza kwenye mdundo ule wa hip hop kwenye ile au kwenye zouk, kwenye beat muziki aina ya zouk, ujumbe humo au atacheza au ata feeling humo, si ndio?
Yeah.
Yeah, ila hip hop ilikotoka tuko kusikia huko, maana yake ilivyokuja ilikuja katika mafunzo hayo, mafunzo na kukataza. Umefahamu?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake una hizo commercial rap zinakuja baada ya sasa burudani na baada ya kushinda hiyo kwamba kitu fulani mlikuwa mnakemea. Si ndio?
Yeah.
Ndio utakuja kutuma ngoma ya kuamsha, sio kulala tena. Kwa hiyo ilikuja kama mafunzo kukataza hii, kukataza hii, kufanyaje hii na hii na hii na hii na hii. Ambayo sasa hiyo hiyo kuna muda watu umewafundisha si wataelewa. Wakielewa si watataka kufly au mtataka kuenjoy. Maanake kuna ngoma za hip hop, hamna ngoma za hip hop za kurefresh. Tumeshinda labda tumeshinda madawa ya kulevya. Kwa sababu huwezi kukaa tu kila siku unawaambia watu wameshaacha sasa. Kuna muda akiacha sasa inatakiwa ajipongeze.
Yeah. Yaani lazima tusherehekee.
Kwa hiyo utakuja kwamba hip hop si kwamba kuelekeza na no, kuna muda no.
Kila siku.
Kwa hiyo maana yake hapo tuliogundua wanaweza kazitumia zile nyimbo zile za kufurahi, ule mlizoziandika za kufurahi, za kuhamasisha kitu kizuri kipindi hicho ndo tukazitumia kuburudika.
Yeah, that is good.
Kwa hiyo zile zile unakuta wale wasanii wanakuja ndio unakuta labda let's say Fid Q au Chid Benz au nani anakuja na zile zile nyimbo za mule mule wana mix na za msanii wa sasa let's say nani wanafanya burudani. Si ndio inakwenda hivyo?
Yeah.
Mnatoa pale amount. Sasa kuuzika kwenye engo gani sasa?